Wakati Loveness na Kevi wanapanga kumfukuza Christina, ebana, katika upande mwingine nyumbani kwa Latifa, anaonekana Latifa akiwa anazungumza na mama yake, huku mama yake akimuuliza kwamba vipi kuhusiana na Kevi mpenzi wako, unakwenda lini kumuona? By the way, Latifa anamjibu mama yake kwamba nitakwenda kesho na hapa nipo najiandaa na lengo langu ni kuhakikisha na mforce Kevi anioe. Unaona, sasa hiyo kauli inaleta utata mpenzi mtazamaji, inaleta utata na inazua hisia mseto mpenzi mtazamaji. So ni vyema ukatumia muda huu kuacha komenti yako kumshauri Kevi na Loveness mapema, maana kama amemshindwa Christina, je, wataweza kumshinda Latifa? Maana Latifa kati ya wanawake watatu hao, Latifa ndiye ameplay part kwa Kevi, amemtoa Kevi gerezani, lakini mbali na kumtoa Kevi gerezani amempambania mpaka anaipata kampuni, unaona. Lakini mbali na kampuni ana pesa, ana pesa ambazo akiweza kumsaidia Kevi, basi Kevi anaweza kumshinda Dennis Msaliti. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Latifa anakuja katika kipindi ambacho Kevi ana wakati mgumu, ana shida, anahitaji msaada. So mpenzi mtazamaji, ni kusihi unaweza ukaacha komenti yako. Wewe unatamani Loveness afanye nini? Unatamani Kevi afanye nini? Maana mambo yanakwenda kuwa mazito mwishoni mwa hii video. Lakini muhimu zaidi mpenzi mtazamaji, kama kweli unaikubali movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Mfanyakazi Wake na unatamani kuiona ndoa ya Loveness na Kevi, basi usisahau kuonesha upendo wako kwa kubonyeza alama neno subscribe chini ya hii video ili iwe rahisi zaidi kwako kupata taarifa, na ukibonyeza alama neno subscribe basi itakuwa rahisi zaidi kwetu kujua huyu mtu anaifuatilia movie yetu na anatamani kuona mwendelezo. So ndio hivyo mpenzi mtazamaji, usisahau kuacha komenti yako na kubonyeza alama neno subscribe mpenzi mtazamaji, maana ukibonyeza alama neno subscribe maneno meusi basi itakuwa rahisi zaidi.